Furaha kwamba viongozi wa dini wameitikia katika namna chanya na wameshiriki kikamilifu kwa maana ya kusikiliza, lakini kutoa mapendekezo ya uelewa kuhusu sheria pendekezwa ya bima kwa wote, ili kwamba wao kwa umuhimu wao na nafasi yao katika jamii, tunatambua kwamba wao wana waumini ambao wanakwenda katika nyumba zao za ibada kuabudu. Kwa hiyo tukiwaelewesha wao wakatuelewa, maanake ujumbe huu sasa utafika kwa watu wengi zaidi ambao ni washirika wao katika nyumba zao za ibada, na tunaamini wataenda kuwa mabalozi wazuri, na kwa hiyo wananchi ambao wanaabudu katika hizi dini basi wataweza kupata ujumbe ambao ni sahihi na watapewa sasa umuhimu wa kuwa na bima. Na msisitizo mkubwa ambao tumekubaliana ni kwamba afya ndio mtaji wa kila kitu, kwamba watu wetu wakiwa na afya bora basi wana uhakika wa kufanya na mambo mengine ya kama ya kiuchumi na mambo ya kumtumikia Mungu na kadhalika. Na ili wawe na afya bora lazima wawe na uhakika wa matibabu, na tumesema kwamba wote tumekubaliana na wao wamekiri kwamba matibabu ya kutokea kulipia kutoka mfukoni ni matibabu magumu sana kwa sababu ni ghali, lakini pili, matatizo yanakuja kwa watu wakiwa hawajajiandaa, hamna anayejiandaa kupata matatizo. Kwa hiyo bima ya afya inakwenda kuwa mkombozi, itawaepusha watu wetu na lindi la umaskini kwa kuuza mali zao pale wanapouguliwa au kuumwa wao wenyewe, na kwa hiyo wataweza kuwa na uhakika wa matibabu.
Siku hii imekuwa ya pekee sana. Tumejifunza namna ambavyo tunasimama kama wadau kwenda kuelimisha jamii namna ya kupata bima ya afya na kuwahimiza umuhimu wa bima ya afya. Ukweli ni jambo la muhimu sana sana sana, na nitoe rai tu kwa watu wote kwamba hata kwa serikali ni kweli tulichelewa sana, na tunashukuru kwa mwamko huu. Sisi kama watumishi wa Mungu wa dini mbalimbali ya Kiislamu na Kikristo tunaamka kwa nguvu zote kwenda kuelimisha watu wetu kwamba matibabu, afya ni muhimu, afya ni kila kitu. Afya yani sijui niifafanue namna gani. Kwa hiyo tutasimama kidete kabisa kuwahimiza watu kwamba tumekuwa tukichangia kadi za harusi, tumekuwa tukichangia sherehe mbalimbali. Kwa hiyo kuchangia bima ya afya ni muhimu zaidi kuliko harusi. Sisi kama wachungaji tunapendekeza kwamba elimu itolewe zaidi. Tumetoa mawazo yetu kama watumishi wa Mungu, tumezungumza, tumeomba pia kwamba ikiwezekana huku kwenye tozo huku basi kubalansiwe kwa namna fulani, ili ninapoingiza vocha yangu au natuma M-Pesa mahali, basi ile pesa ingie moja kwa moja kwenye bima yangu ya afya. Itatusaidia sana.
Katika dini zetu, suala la amani, suala la afya, suala la chakula haifanyiwi masihara. Amani huwa inazungumzwa kwa upeo wake wa hali ya juu, kwa sababu inahatarisha kupoteza watu. Na afya hali kadhalika tunazungumzia ili waumini wetu waweze kusikiliza na kupata maagizo ya Mungu, lazima wawe na afya. Tukicheza na afya tutazungumza na madawati. Hali kadhalika bima, leo tunaweza kuichukulia kwamba gharama ni kubwa sana, maisha ni magumu sana, sisi lazima kwa sasa tutokwe jasho, lakini watakuja kupata matunda mazuri generation zetu huko chini. Wakati huo wameshazoea mfumo huu. Rwanda ambao umehitaji na 90% ya watu wote wana bima, hao wako mbali, walilielewa hili siku nyingi. Kwa hiyo niungane na wenzangu kuwapongeza wewe pamoja na serikali hii ambayo imeliona hili kuwa ni jambo la msingi sana. Good governance inahitaji watu wenye